Tuangazie taarifa inayohusiana na wahudumu wa afya hapa nchini ambao wanashiriki kwenye mgomo. Sasa wameapa kwamba hawatatishwa kamwe na amri za mahakama zinazotumiwa na kaunti mbalimbali kuwalazimisha kurejea kazini. Wamesema badala ya vitisho hivyo, wale wanaohusika wanafaa kushiriki kwenye mazungumzo na kuzingatia matakwa yao. Wameapa kuendelea na mgomo huo ambao umeingia siku yake ya nne, huku baraza la mawaziri likiwaomba wahudumu hao wa afya kurejea kazini.
Hakukuwa na shughuli nyingi kwenye hospitali ya Pumwani jijini Nairobi. Zaidi ya nusu ya wahudumu kwenye hospitali hii wameshiriki kwenye mgomo unaoendelea. Hospitali hii inaendelea kutoa huduma kutoka kwa maafisa wachache walioajiriwa na halmashauri ya usimamizi wa eneo la jiji la Nairobi. Hali kama hiyo ilishuhudiwa katika kaunti 25 ambazo wauguzi na maafisa wa kliniki wanashiriki kwenye mgomo huo wakishinikiza maslahi yao kusuluhishwa.
Our officers are only being given a surgical mask like the one we are wearing here. And we have said in the past that this is the reason we are having surging cases of infections among health workers.
Wahudumu hao wanawashutumu wakuu wa kaunti hizo kwa kuwatisha na kuwapuuza wakati ambapo wenzao wanaangamia kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
But now they are compelling our colleagues, because they are on contract, to go and work in those environments. We will not allow that, and we condemn, including Nairobi Metropolitan Services, whereby we saw a notice ordering the sub-counties and the medical superintendents to give a number of how many health workers they need so that they can give locum basis for those health workers.
Wametoa orodha ya masuala 7 wanaotaka kuzingatiwa kabla kurejea kazini.
The union directs their members and by extension all other healthcare workers not to honor any forms of directive from any arms of government directing them to report to work until the union directs them to do so.
Lakini baraza la magavana limewasihi wahudumu hao wa afya kuelewa jinsi hali ilivyo kwa sasa na kurejea kazini ili kusaidia taifa hili kukabiliana na janga la korona. Kwenye taarifa, baraza hilo limesema matakwa yaliyotolewa na wahudumu hao yanashughulikiwa na kamati ya pamoja ikiongozwa na Wizara ya Leba. Baraza hilo limesema kwamba taifa hili litafanikiwa ikiwa kuna ushirikiano katika kukabiliana na janga hilo badala ya vitisho kutoka kwa wahudumu wa afya. Lakini kiongozi wa chama cha Amani National Congress, Musalia Mudavadi, ametoa wito kwa vitengo husika kusikiza matakwa ya wahudumu hao.
We cannot have a government, serikali ambayo inazungumza ama wanasiasa ambao wanazungumza kwa njia ya kiholela, lakini ndugu zetu, dada zetu ambao ni wauguzi hawapati vifaa, hawapati barakoa, hawapati gloves, lakini tunaambiwa watulinde. Mambo kama haya ndio tunasema tumechoka.
Purity Museo, Darubini, Nairobi.